Uhali gani mtazamaji? Hii ni Elimika Uishi. Leo tupo katika eneo la Iringa Road. Kikubwa katika kituo hiki leo tunaangalia namna ya uelewa wa madereva juu ya ishara za kusimamishwa kwa magari. Kama una kumbukumbu nzuri, tulishapita kwenye kuelekezana ni namna gani askari anaweza kutoa ishara ikiwa na maana ya kukusimamisha ama kukuruhusu au kukusimamisha na kutaka upaki pembeni. Sasa leo tumekuja kuangalia respond ya hawa madereva, ni namna gani wanaweza kuzingatia na kuzifuata ishara za askari anapowasimamisha. Huyo unayemuona ni askari akiwa anasimamisha magari yote. Ishara hiyo madereva wanaielewa? Hebu tuwaangalie madereva. Tuna huyu mwingine ambaye tunaona tulikuwa tunafanya jaribio lingine la kupima uelewa wa madereva. Amesimamishwa akitokea nyuma. Tunaona hapo sasa ameiruhusu gari ya nyuma na dereva tunamuona ametii, ameendelea na safari. Hakika tunajivunia mengi kwa madereva wetu ambao wanatambua na kufuatilia mambo mbalimbali ya uhusiano na elimu ya usalama barabarani. Tukiwa na madereva aina hii, hakika tutakuwa salama. Tanzania salama ambayo bila ajali inawezekana. Kongole kwake kwa huyo dereva wa lori ambaye unamuona amepewa hiyo alama ya kusimamishwa kwa nyuma. Hakika kumbe elimu inafikia, tumemuona amesimama. Hivyo ndivyo inavyotakiwa kuwa. Madereva lazima tuji-update kila siku, tuhakikishe alama za barabarani tunazifahamu, tunafuatilia kuona kuna mambo mapya yepi yanayohusiana na usalama barabarani. Lakini pia nikupe angalizo, Elimika Uishi hapa ni mahala pekee ambako unaweza ukajifunza vitu vingi. Nikutakie heri wewe dereva, usafirie, safiri salama, endesha kwa uangalifu. Nikukumbushe wewe Mtanzania, huu ni mwaka wa sensa ya watu na makazi. Jiandae kuhesabiwa. Ni tarehe 23 Agosti mwaka huu.